Hii raksi viuno zamuni zamuni hizi imeteremshwa katika vitabu vya kisheria na imeteremshwa katika Qur'ani? Hilo swala. Sasa mwenye kujibu ajibu kwa Qur'ani, imeteremshwa sura kadhaa, aya kadhaa, kuanzia pahala kadhaa mpaka kadhaa, huwa hakuna kesi tena. Tutakwenda kufungua yameteremshwa kweli, sisi mvakosa, basi tutaunga chama na sisi. Tumefahamiana sana. Lakini sasa tukiambia hal unzila raqsu fil qur'ani wal kutubi, je, imeteremshwa kukata viuno na mazamuni katika Qur'ani na katika vitabu? Uzunguke kama uchiaiua, uvirie huko uvirie huko, hatupati faida yoyote, sisi tunataka mkato she. Qur'ani imesema, Mungu asema kadhaa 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 kadhaa, kesi huwa imeisha, kwa sababu hukumu siku zote ni lazima tuifuate hukumu ya kutoka nini? Katika Qur'ani. Sasa tuambia enyi masufi na enyi ambao mumeumbwa katika watu, hal unzila raksu fil Qur'ani wal kutubi, je, raks imeteremshwa katika vitabu na katika Qur'ani? Au hal sami'tum bi anna Allaha qala lana, ama mumewahi kusikia kwamba kwa Mwenyezi Mungu ametuambia sisi anibuduni, kwamba niabuduni mimi, binakritwari wa tarabi, kwa kupiga matari na kupiga matarabu. Ni kweli sisi tumeambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa ngoma? Jamani, iko pahala popote ya kwamba sisi tumwabudu Mungu kupitia kwa ngoma? Hakuna. Ndipo kisha Ismail akasema masafiqa alqaumu la, hawakuwahi hata kupiga makofi watu kabisa, la wama hum raqasu, wala hawakuwahi kucheza cheza michezo hii ambao wanacheza. Wama lahum fi raqs, wama lahum fil ghinai waraqsi min aribi, wala wao katika nyimbo nyimbo za kipuzi na katika michezo chezo ya kipuzi ilikuwa sio mapendeleo yao. Fahadhihi shimatul qaumi alladhina madha, hii ilikuwa ndiyo tabia ya watu waliopita wakikusudia sahabatu rasulillah. Waraksu, na kuchezechezesha kiuno mazamuni, min shiamil aqradi wadubabi, ni katika tabia ya madubu na manyani. Mwisho lililowaudhi ni hapo, akasema ameita watu madubu na akaita watu manyani. Zimefanywa tu kwa sababu ya upuzi na michezo michezo ya kiupuzi. Wayutrabani, hupigwa tarabu kupitia kwa hivyo. Fala tusghi li sautihima, wewe kama Muislamu usisikize sauti zake, usisikie sauti ya naye wala usisikie sauti ya amatari. Fala tusghi li sautihima, fashar'u, kwani sharia kad manaa al-isghaa litarabi, imezuia sharia, imekataza watu kusikiliza matarabu. Na wataka kunambia si tarabu, wacha zile propaganda zao, sema kwamba kwani ngoma tari, ngoma tari nini? Ni kitasa tari, kwani nini? Na ngoma nini? Istilahi yake ngoma nini? Si zote ni ngozi? Kwa hivyo zote ni ngoma. Fashar'u kad manaa al-isghaa litarabi, sharia imekataza watu kusikiza matarabu. Kisha suala ni hili aliloliuliza Ismailu ibnu Nakri al-Yamani, nyinyi pia mushike sibahero, wao walichangaza hivyo, asema ya ahla sufi, enyi masufi, akiwakusudia wao, wa ya man fil wara khuliku, na enyi ambao mumeumbwa katika watu, hal unzila raksu fil qurani wal kutubi, je, hii raksi viuno zamuni zamuni hizi imeteremshwa katika vitabu vya kisheria na imeteremshwa katika Qurani? Hilo.